Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kwa hakika mazungumzo yaliyozungumzwa ni mazungumzo muhimu na yamekamilika. Ni kutia tu taalik kidogo, dakika mbili namna hii iwe tumetosheka insha Allah taala. Kuna kisa kitakuwa chafungamana sana na jambo hili lilozungumzwa. Kuna baba alimwambia mtoto wake, nataka ulete bao na misumari nyumbani na nyundo. Mtoto akaleta lile bao na misumari na nyundo, akamwambia libandike hapa na kuomba uwe mkweli na mimi, ukimuudhi yoyote, ukikasirikiana na yoyote basi ukija hapa angalia leo ni watu wangapi hao ambao kwamba uliowaudhi au uliofanyiana lolote. Kama ni watatu, gonga misumari mitatu kwenye hili bao. Kama ni wawili, misumari miwili. Watano, misumari mitano. Basi yule mtoto akatekeleza, ikawa kila akitoka jioni akirudi hakosi kupiga msumari, yani lazima akosane. Ikaendelea mpaka bao likajaa lote. Akaambia, sasa mwanangu, hili bao limejaa, sasa nakuomba tena, kila yule ambaye kwamba mulokosana naye nenda kamuombane msamaha, mumalizane. Leo ukifaulu wawili au watatu, njoo utoe ile misumari miwili au mitatu, hivyo hivyo mpaka tuone itakavyokwenda. Huyu mtoto akatekeleza, akawa huwatafuta wale ambao kwamba alikosana nao, akiwapata ni wawili watatu, akirudi nyumbani atatoa misumari miwili mitatu. Leo ni watano, atatoa misumari mitano, mpaka bao lote mashallah likasafishika. Akamwita akamwambia, mwanangu, nimefurahi kuwa umeweza kujikaza kwenda kusameheana na wenzako, lakini hapo sio ndio mwisho. Kweli mumesameheana, lakini hii tundu iliyobakia kwenye bao hii tundu utaiondoa namna gani? Hapa ikawa ni ilmu kubwa sana huyu baba kumpatia mtoto kuwa wewe utaona ni mepesi kukosana na mtu, na yaweza ikawa ni mepesi kusameheana na ule mtu, lakini kuliondoa ndani ya moyo wake na roho yake ni kazi nyingine mpya iko kando. Taban, katika sheria mkisha kusameheana, hata kama limebakia ndani ya roho huwa mshasameheana, na kwa Mwenyezi Mungu hakuna kesi, hata kama bado la kukera la kuudhi, waona hii huyu lakini huyu, madamu mshatamkiana mukakaa mukasameheana, naam, lakini lile jeraha. Kwa hiyo dawa yake ni nini? Dawa yake ni ufanye kila njia usikosane. Ukiona hii barabara itanifanya mimi nigongane na huyu ndugu yangu, basi hakikisha usipite njia hiyo ukagongana na huyo ndugu yako. Utagongana na jirani yako, usiipite hiyo njia ya kugongana na jirani yako, ni rafiki yako, wa hakadha. Kwa hiyo suala la kusameheana ni suala muhimu, na muhimu zaidi tujaribu kila njia ya kupunguza kila jambo ambalo kwamba litafanya wewe uweze kukosana na mwenzako. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala kulisisitiza hili akatuambia, walkadhimina alghaidha walafina. Walkadhimina alghaidha ni kule kuzuia hasira zako, lakini kuzuia hasira lapatikana kwa baadhi ya watu, lakini hii mbele hii walafina, hii ndio ni kazi. Aweza mtu mbele ya watu akafanyiwa jambo likamuudhi, kisha akazungumza chini kwa chini, huu bahati yake, mimi ninajizuia tu, lakini atakiona, wana atakiona hiyo, amefaulu walkadhimina, lakini walafina imemshinda. Yatakikaniwa mambo mawili kama haya yatembee pamoja. Mtu anapozuia hasira, ujue wewe umepiga hatua kubwa, umefaulu, lakini kufaulu kamili pia usitegee mbeleni kule kwenda kufanya hili au lile au vitimbi hivi na vile.
Tumomba Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya majlis kama haya, Mwenyezi Mungu atupatie roho ziwe ni safi insha Allah Taala, ajalie istiqama ya dini ibakie katika maisha yetu, imani iendelee, mabarobaro hawa Mwenyezi Mungu awahifadhi katika imani, awafanye wenye kutekeleza wajibati na faraidh. Mungu atujalie kila la khairi na wanusuru ndugu zetu Palestine. Wal afwa minkum.